Kama kawaida mimi bado naendelea kupiga story. Mwanangu mimi naitwa Nero Business, Nero Biashara, kaka fulani hivi Mkuria. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John Basil.
John Bazila. Bana John Bazila, wewe siku ya leo umejiandaaje kwanza kwenda kukutana na Madam Lita, lakini Salama bila kumsahau Master J, kuna Koi Mzungu ndani pia. Upande wako umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri, pia ni kuwa na confidence pia na kujua namna ya kitu ambacho unachoenda kukifanya pale mbele, uwe na uhakika nacho, pia uwe na utulivu kwanza wa kiakili, then hapo utakuwa umefanikiwa.
Hivi ni mara yako ya kwanza unashiriki BSS au umeshashiriki siku za nyuma?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, kwenye akili yako kiuchuni sasa, kwa sababu kikawaida watu wengi huwa wana changamoto kwamba anawaza naenda kuonana na Salama uso kwa uso, alafu kuna ile picha watu wameijenga kwamba Salama mkatili sana, Master J kuna ile anapenda sana kuwa juu juu. Wewe akili yako umeiwekaje ili kuwa tayari kwa matokeo yote utakayopewa siku ya leo?
Cha kwanza katika yote ni kutoa uoga na kushusha hofu. Na pia mimi ninajipa nguvu kwa sababu japo sijai kushiriki kwenye BSS, ila nimesha kushiriki kwenye talent mbalimbali toka niko shule mpaka hapa.
We.
Kwa uwezo wangu ni mkubwa. Pia kuna watu ambao wana uwezo tofauti tofauti, ila kwangu mimi uwezo nilionao ni mkubwa sana.
Oh yeah. Sasa tuachane na masuala ya kushiriki BSS na kitu kingine, nataka tupige story kidogo nje kidogo ya mada ya BSS. Wewe unaifahamu, wewe unatokea mkoa gani kwanza?
Mwanza.
Mwanza. Wewe ulinsukuma?
Hapana.
Wewe ni kabila gani?
Yaani sijui kabila lolote, sijui kuongea kilugha chochote.
Kwa nini?
Kwa yaani nimezaliwa Mwanza pia na jinsi ambavyo nimelelewa, sijalelewa kwa watu ambao wana uzoefu sana wa lugha kuongea. Kwa hiyo nimejikuta tu ni Mswahili, naongea English, Swahili.
English lakini unajua. So tuseme wewe hivi uoga kuna wapagani wa lugha.
Yeah, ninajua.
Mtu ambaye hana lugha, hana kabila, wewe anaitwaje?
Sijajua.
Kwa wewe kikabila ni kiasili, baba ni mtu wa wapi?
Babangu ni mtu wa Mara.
Mtu wa Mara. Mjaluo, Mkuria, Mnata, Mzanaki, Mjita, Mkwaya au Mwikizu?
Mkwaya.
Mkwaya. Okay, hivi wewe mkoa wa Mara ukiusikia huwa unawaza nini kichwani kwako?
Kwa kweli mkoa wa Mara nikisikia, kwa sababu kule ni matungu tu, vitu vingine sijajua, kwa hiyo sijatembea sana huo mkoa.
Okay, wilaya Tarime unaifahamu?
Wilaya Tarime ninaisikia lakini hapana.
Hujawahi kutamani kufika Tarime?
Hapana, kwa sijapendelea kwenda Mara kule ndio.
Tarime. Okay. Na unavyoisikiaga wilaya Tarime unaisikiaga kwa sifa gani zaidi?
Tarime sijai kusikia kwa sifa yoyote ile. Ila tu waga ninaisikia Tarime kama Tarime.
Na watu wa Tarime ukisikia unavyoisikia sawa Tarime, watu wa Tarime unavyowasikiaga unasikia watu wanawazungumziaje?
Wanawazungumzia tu kama kawaida tu, lakini kiukweli sijai kufuatilia kuhusu huo mkoa wa Mara, japo ninajua tu ni makabila wakulima hivyo basi.
Basi mimi nakualika kwa sababu Baka wanatokea Mara na kutamanisha na nakualika kabisa siku moja fanya unavyoweza ufike katika wilaya Tarime, kwa sababu ya zifuatazo wewe za kufika wilaya Tarime ni pamoja na Tarime ni miongoni mwa wilaya ambazo zinamiliki madini mengi sana. Sijui umeelewa eh? Ya ndio maana unaona mimi hapa nimekula t-shirt imeandikwa Soya One Limited. Soya One Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na uchimbaji wa madini. Na ukishaweza kuona kama kuna sehemu wanaweza kukawa na kampuni ya uchimbaji wa madini, maana yake kuna nini?
Pesa.
Kuna pesa na kuna madini, si ndio? Lakini pia Tarime ni sehemu ambayo wanajishughulisha na biashara lakini pia kilimo, sawa?
Yeah, sawa.
Lakini pia Tarime watu ni wakarimu na wana upendo sana, sawa?
Sawa.
Kwa karibu sana Tarime.
Asante.
Lakini yote kwa yote nikutakia kila la heri kaka, kajaribu bahati yako, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie.
Asante.
Nashukuru sana. Fresh.